Na ripoti kutokea hapa stesheni kubwa lililotuleta, tunafahamu kuwa anga la kimataifa, mambo yanayokwenda kujili hapa Tanzania itakuwa ni tarehe 17, Young Africans versus Vital'O ya Burundi. Wao wamechagua uwanja wa Azam Complex uwe ni wa nyumbani pamoja na ugenini. Wameamua maamuzi hayo kwa Young Africans. Vipi kwa uhamiaji ambao wao wamekubali kwenda Libya kucheza michezo yao yote miwili, wa nyumbani pamoja na ugenini? Yote hayo tutayazungumza hapa, lakini yupo striker ambaye anazungumzwa hivi sasa kutua katika viunga vya Msimbazi. Kulikoni? Mbona mapema leo tunavyozungumza tarehe 14, imesalia siku moja tu dirisha kubwa la usajili lifungwe. MZEE Mtitu, asalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Heri mzee wangu.
Salama, alhamdulillah.
Salama kabisa.
Afya njema kabisa.
Mi naomba nianze na la wageni ambao wapo hapa na watautumia uwanja wa Azam Complex kama uwanja wao wa nyumbani, lakini uwanja wao wa ugenini.
Swali lako liloniuliza la kuhusu klabu bingwa Afrika, eh?
Naam, klabu bingwa Afrika.
Sasa hii mimi nadhani sio klabu bingwa Afrika. Sasa hivi wako kwenye wale mabingwa kwenye ligi zao ndio wanaoshindana. Klabu bingwa Afrika baada ya hii itaanza. Timu 10 zile zitakapoingia, ile ndio klabu bingwa Afrika.
Ni klabu bingwa, hii ni preliminary round.
Preliminary.
Round.
Timu ambazo
Hatua ya awali ambayo wanaanza kisha wanapanda. Wale watakaovuka hatua ya awali wakipanda sasa ligi inaendelea, lakini ni klabu bingwa kama klabu bingwa.
Kwa hiyo hii ligi au nini wanayocheza wao?
Michuano ya klabu bingwa.
Wako kwenye michuano. Bado hawajafika kwenye ligi Ya klabu bingwa hawajafika.
ya klabu bingwa.
Sasa kama hawajafika ndio utaratibu wao huu unaokuaga siku zote. Na hili kwa kumbukumbu yangu mimi, kwa akili yangu na macho yangu ya kutazama mpira miaka mingi, hapo wagaruzi bolu hizo zinatokea kwa vilabu viwili au vitatu tu. Young Africa ilishamdondokea Azam Namungo, si umenifahamu? Lakini Simba Sports Club hajawahi kuipata hii.
Hii ni kama bahati.
Ndio yale yale, ndio ule ule usemi wa Ruza, labda wako kwenye Ruza hii. Wanatafuta nani sasa wa kuingia kwenye ligi ya mabingwa kule? Manake kuna ligi ya mabingwa huko mbele. Ligi ya mabingwa zile timu 10 zote tumekaa pembeni. Kwenye shirikisho mpaka ligi ya mabingwa yenyewe. Wote tumekaa pembeni, tunaangalia hao vijana wanaokuja kwenye ligi ya mabingwa. Kwa hiyo hivi vitu ni vyao, wacha washerehekee. Sasa timu za Burundi, timu za Zanzibar kwenda kucheza huko huko, yani nyumbani nyumbani, ugenini nyumbani. Ni wajibu wao. Miaka mingi tu iko hivyo.
Kwa jinsi ambavyo unatazama Vital'O, wanaweza kweli kukabiliana na Young Africans na kuyataka matokeo ambayo wanadhani wanaweza wakapata?
Sijaona hilo. Kwa sababu naona kama Yanga wako pamoja alafu wanacheza timu A na B.
Kwa nini?
Vital'O Yanga, Yanga, Yanga.
Mimi nachojua Vital'O kutoka Burundi, Young Africans Tanzania. Kwa nini wawe Yanga Yanga?
Juzi nilikuwa nasikiliza station moja ya Clouds. Kina Luambano wana ripota wao yuko kule Burundi. Walikuwa na baada ya mechi na Azam waliocheza na Yanga ile, wakawa wanawahoji kule baadhi ya mashabiki, wamewakuta pale walipo na kwenda kwenye klabu ya Vital'O kama pua na mdomo, sio hatua kubwa. Sasa walipowakuta wale mashabiki kama hapa tunakunywa kahawa, nyinyi leo mna furaha kubwa Yanga kumfunga Azam, lakini timu hii kesho kutwa inakuja hapa wiki ijayo kucheza na Vital'O klabu yenu hapa. Sasa mtakuwa upande gani? Wale wakasema hapa hatutaki kabisa masuala ya Vital'O. Hapa sisi Yanga tu.
Au mashabiki waliopo Burundi, ambao ni watu wa
walioko pale pale na sio Burundi, pale pale, sijui wako wale wako mji gani, sijui. Sijajua mji waliopo wale Vital'O. Wako pale pale jirani. Wanasema sisi hapa masuala yao situletee kabisa. Nyinyi hamna uzalendo. Wasema uzalendo wa nini? Sisi Yanga hapa tu bwana.
Sasa wewe unategemea nini? Yaani sawa sawa mwaka jana ilivyokuja ile timu ya kutoka, ilitoka wapi ile?
Saidieni, timu inaitwaje? Walicheza pia hapa eh? Ilikuwa ni wapi?
Sijui ilikuwa Sudani, sijui ilikuwa wapi, hapa hapa katikati hapa.
Kama Sudani Kusini.
Sudani Kusini. Wale wachezaji walivyokuja hapa wanasema sisi tunaipenda sana Yanga, wachezaji hao. Na mechi zao zote zilichezwa hapa Chamazi. Sisi tunaipenda sana Yanga, mpaka kocha msaidizi anasema yani sisi swala la Yanga tunaipenda sana. Yani wao wenyewe ndio wenye timu ile, lakini wao wanakuambia tunaipenda sana Yanga. Sasa hapo nategemea hizo mechi za upinzani. Hakuna upinzani, sawa sawa kama mko kwenye mazoezi tumechagua ndiki huku kama ile Simba waliocheza kule Misri, hao wamevaa jezi za njano, hawa nyeusi au kijani, wanacheza mechi.
Ni mkekea wanakutana nayo.
Ndio itakavyokuwa kesho kutwa.
Kwa hiyo hakuna ugumu wote watakaokutana nao kwenye hii preliminary round.
Siuoni. Siuoni. Na ndipo hapa inapokujaga sasa dharau na kebei, kutukebei sisi wakubwa tunaocheza mechi hasa sawa sawa za ligi ya mabingwa na wao wanaocheza klabu bingwa. Make hii ya klabu bingwa hii. Vital'O bingwa wapi?
Burundi, Tanzania.
Yanga, Simba bingwa wa Tanzania, Azam.
Hapana, Simba ya tatu.
Umeona eh? Sasa hawa hizi za klabu bingwa, vilabu bingwa vinavyocheza vilivyotoka katika nchi zao ndio wanaoshirikishwa sasa hivi. Lakini wale wanaokuja kwenye ligi ya mabingwa wametulia kwanza.
Kwa licha ya maneno yote ambayo wanawaambia Simba Sports, lakini wanatakiwa waheshimu linapokuja swala la michuano ya kimataifa barani Afrika.
Na hili siku zote tunalizungumza, ila nyinyi ndio mnaotutengeneza maneno.
Kwenye nini tena MZEE Mtitu?
Waandishi wengi mnajaribu sana kutudharaulisha katika nchi. Sawa sawa hata wakati ule wakina bwana manabii kama Isa, Muhammadi, naingia kwenye upande wa imani mpaka wale manabii wenyewe wakasema waandishi na Mafarisayo, umenielewa eh? Kuona ufalme wa mbingu ni sawa sawa na ngamia kupenya kwenye tundu ya sindano, kwa sababu mnatengeneza yani neno moja mnakuja kuliongeza ambalo yule mwenyewe hajalisema.
Lakini MZEE Mtitu, unasikia maneno ya Ahmed Ally, striker hilo linatua hatari, wi wa afu mambo yaoni.
Tazama sasa umekushaingia kwingine. Hii tumemaliza.
Hatunaendelea, yani nilikuwa natoa
Sawa, mimi nataka unioji kipande na kipande.
basi tuendelee na huku kwanza.
Tukimaliza huku alafu ndio niulize huko sasa.
Sawa, hamna shida.
Na majibu utapata, wao sio na shida.
Hamna shida.
Kwa hiyo mara nyingi nyinyi ndio mnaotukoroga. Na huu ni mpango maalum ambao umewekwa
Wakuvoroga.
wa system hii ambayo imewekwa kwamba hawa wakorogeni. Basi mkitukoroga kuna baadhi ya wanachama na mashabiki wengine kwetu wanakorogeka haraka sana.
Wanakorogeka. Lakini huo mpango mbona mimi sijaupata?
Wanaripuka sasa. Unao wewe hapa katika maelezo yako sasa hivi umeniuliza nini?
Yaani mpango mimi hujanifikia. Pengine labda kuna watu wanapata mpango, wananufaika na mpango, afu mimi sijaupata mpango.
Sasa basi jitahidi. Jitahidi kwenda, jitahidi kwenda.
Sijaupata.
Ukiwa kwenye system utapata huo mpango.
Kumbe kuna sehemu ya kwenda. Ili mpango kufikia lazima kuna sehemu niende.
Muone Privadino, mtafute Privadino atakuweka kwenye system.
Kumbe mifumo inatoka kule. Sawa, mimi nataka niulize kuhusiana na striker. Imekuwa mapema sana kama ambavyo nilianza mwanzo.
Striker wa?
Ahmed Ally ametoa taarifa kuwa kuna striker ambaye anatua pale Simba Sports. Siku si nyingi atatambulishwa.
Kwani usajili umeisha?
Bado leo tarehe 14 dirisha nafungwa kesho tarehe 15.
Kwa hiyo wajibu upo wa kusajili hapa.
Naam.
Sasa mnasemaje kwamba eti striker limekuja wakati kuna mwingine? Kwani klabu moja inatakiwa iwe na striker wangapi?
Tunachouliza ni kuwa wale waliopo hawakidhi mahitaji.
Wangapi waliopo?
Fred Michael Koblani, Steven Desse Mukwala. Kwa sababu wote ni raia wa kigeni.
Misimu mitatu, misimu minne huko nyuma, na kukumbusha labda. Huko nyuma misimu minne iliyopita tulikuwa na striker wangapi?
Ile mitatu iliyopita Tunamzungumzia Chris Kope Mutshimba Mugalu, kulikuwa kuna John Raphael Bocco, kulikuwa kuna Meddie Kagere.
Iliyopita kule. 1, 2, 3. Sasa hivi tunao wangapi?
Mnao wawili,
Ukiongeza mmoja au wawili kuna shida.
atakuwa watatu huyo anayekuja sasa.
Kwa hiyo sio dhambi. Hata
Tunauliza sasa, idadi ya wageni haitakuwa imezidi ndani ya kikosi cha Simba
sisi ndo tunajua hilo ni jukumu la sisi na chombo kinachohusika kupitisha wachezaji wa kigeni wanatakiwa wangapi wa kubaki, wangapi wa kuondoka. Si umeelewa? Labda nyinyi mnaona sisi tuna wachezaji wengi waliopo.
Kunistua mimi hawezi. Usitoke tuonane.
Umesikia bwana? Nyinyi mnaona sisi ndio hiyo shida. Na inapofika kwa Simba basi nyinyi mnaona dhambi kubwa. Young Africa misimu miwili iliyopita au msimu uliopita alikuwa na wachezaji wangapi wa kigeni?
kwenye eneo la ushambuliaji au idadi ya wachezaji wote?
Wewe umeniuliza idadi ya wachezaji wa kigeni kwamba Simba itazidi? Si umeelewa? Ndio na mimi nakurudisha nyuma. Yanga misimu miwili au msimu uliopita ule walikuwa na wachezaji wangapi wa kigeni?
Walikuwa na idadi ile ambayo inatakikana.
Ukijibu hapo mimi nakupa kahawa bure. Ukijibu hapo kahawa utakunywa bure.
Kwa nini? Kwani siwezi
Na wengine walikuwa Victown pale, lakini mlikuwa hata mripoti. Wengine wakaambia wamepeleka kwa mkopo Uganda, wala hawakuwepo, hawakwenda kwa mkopo.
walicheza hawakucheza?
Wapi?
Au ambao walikuwepo wa Victown na ambao ilisemekana wamepelekwa kwa mkopo.
Kwa tunatafuta watacheza ama tunatafuta wengi?
Tunatafuta uwepo wao na tuwaone kiwanjani kwenye kile ambacho wanakifanya.
Swala la kuwepo uwanjani ni swala la mipango ya TFF na sisi. Sisi tushawahi kufanya hapa, tuna wachezaji 13, lakini tukatoa mmoja atacheza ligi, mmoja atabaki klabu bingwa.
Bingwa. Na kwa hiyo kumbe hata ili mnaweza
Hata hili inawezekana. Ni wasiwasi wenu nini?
mna mashaka yoyote kwenye michuano ya shirikisho barani Afrika?
Michuano sisi bado haijaanza. Pale itakapoanza ndio unaweza kuniuliza mna wasiwasi wowote. Lakini sasa hivi bado. Sasa hivi tuko kwenye maandalizi ya michuano hiyo pamoja na ligi. Kwanza sasa hivi tuko kwenye maandalizi ya ligi ambayo inaanza tarehe 18 kwa sisi. Hayo maswali itakiwa uulize wale wanaoanza michuano hii ya vilabu bingwa. Lakini mimi bado kabisa ligi ya mabingwa au ligi ya shirikisho.
Kwa swali langu la mwisho, kwa namna ambavyo umeitazama Simba APR, Simba Young Africans, Simba Coastal Union, nini ambacho umekibaini kwenye kikosi chako cha Simba Sports? Itakuwa ni haraka kwa ninyi kutwaa kombe la ligi kuu soka Tanzania bara au inahitaji muda wa kujivuta kutafuta muunganiko mzuri wa klabu ya Simba Sports?
Unajua ndio yale niliyosema, nyinyi mnatukosea sana. Na siku zote nabii asifiki kwao. Nakumbuka katika ile miaka 4 tulifanya hivi, tukaleta wachezaji karibu 7-8 wapya. Tukacheza ligi na tukachukua ndoo. Lakini leo mnatuhukumu mapema kwamba mnajitafuta. Si tujitafute na nini? Wachezaji tumeleta wale wachezaji wote huko kwao walikotoka walikuwa wanacheza ligi. Tumewaleta hapa kwenye ligi nyingine kabisa. Ni swala la muda. Alafu pre-season tuna siku 3-4 tu ambazo tumekaa, tunaweza kusema hivyo, maana wiki 2 wiki 3. Sawa sawa na siku 3 siku 4. Leo mnaanza kuhoji vitu hivyo, mnavitoa wapi?
Tunauliza kulingana na
Acheni kwanza ligi ianze. Tumeanza mechi, tumefika mzunguko wa kwanza umekwisha. Alafu ndo mtuulize, si tulikwambieni jamani, nyi bado mnajitafuta.
baada ya mechi 15 ile ndo tunaruhusiwa kuuliza
Hata ikiwa mechi 10 labda ndo tuulizeni. Tulisema nyi bado mnajitafuta Zipo.
kwamba Simba vipi, mbio zipo?
Si umeelewa? Lakini sasa hivi mkianza kutuuliza hiyo mnatuonea.
Basi tunaomba nilihifadhi hili swali, baada ya mechi 10 15 mimi nitakuja
Hata sisi fike 15 baada ya mechi 10 tu.
mechi 10.
Alafu njoo uje uniulize.
10 hiyo na ya Yanga si imo hiyo.
Mzee Mtitu, mimi nitakuja kukuuliza kwenye hizi mbio.
Wala usio na shida. Huyu mtu mmoja hapa ananiuliza mechi hizo na Yanga imo.
Hizo 10 na ya Yanga itakuwemo.
Muulize kwani Yanga tumepangwa mechi ngapi tunakutana kwenye ligi?
Unafahamu au ajibu yeye? Unafahamu Yanga
Yesu yeye kataja 10 kwenye hizo 10 Yanga itakuwa tayari bado.
atakuwa tayari?
Itakuwa tayari imo.
Yumo.
Majibu atayapata.
Nimemsaidia, atakuwa tayari kwenye
Atakuwa tayari. Kwa hiyo ligi itakuwa Simba na Yanga tu. Mechi hiyo moja mkicheza basi
Pengine anaona ndo kipimo kwake.
wewe ushakuwa bingwa.
Pengine anaona ndo kipimo.
Ndio hii shida.
Hapo shida ipo kwa mashabiki.
Yanga imefungwa mwaka 2000, Yanga ilifungwa na Simba mpaka 2007. Umri wa mtu huyu alikuwepo. Rekodi yake haifikia.
2000 mpaka 2007.
Yanga anafungwa tu. Muulize Abdul, mpe mic Abdul ajibu hilo.
Abdul, sogea.
Alikuwepo kipindi hicho, alikuwa anapenda timu gani?
Abdul, sogea hapa.
Msaidie hilo.
Sogea. Abdul, mbona kwa muoga? Sogea.
2007.
2000 mpaka 2007 rekodi hiyo unayo?
Hapana, rekodi hiyo sina. Ngoja nitajaribu kwenda kuifuatilia.
Tutajaribu
Rekodi hiyo bado sina.
kwamba Yanga alifungwa kuanzia 2000 mpaka 2007. Wewe rekodi hiyo hauna.
Sina.
Masatu amedownload wapi?
Itakuwa kaitoa kichwani, lakini hana ubavu wa kufunga Yanga miaka 7 mfululizo hana.
Kichwani. Hana huo ubavu. Jamani, tusaidieni kukagua 2000 mpaka 2007 rekodi.
Asifunge.
Mkumbusha kaka yangu ila kamaliza.
Huyu bwana kadandia gari.
Amepanda mtungu wa vibongo.
Kadandia nyuma alafu dereva hakumuona kama nyuma kuna mtu anadandia.
Kamkanyaga.
Na hili ndio linakuwaga shida kubwa la mashabiki wengi wa Yanga. Yaani wao mechi yao ni moja tu
Ya Simba
wanayopanga kwenye ligi. Ikishamalizika yao wanakuambia yeye bingwa. Miaka 4 iliyopita mimi sikuwa ninamfunga huyu.
Licha ulikuwa kwenye ubora.
Licha nilikuwa kwenye ubora. Lakini tukikutana kwenye ndiki, aidha nimfunge ama nisimfunge, lakini ndio bingwa anakuwa.
Lakini
Sasa pointi zinapatikana wapi? Kwake yeye tu.
ulimfunga kwenye hiyo minne
Mechi ya Simba na Yanga ni pointi 6 tu kwa msimu mzima. Pointi zilizobaki zitakuwa uzipate wapi?
Kwenye hivi vilabu vingi
Je, ukiboronga ndio yanomshinda Azam mpaka leo. Kwa sababu yeye atafanya tighting kwenye mechi ya Simba, mechi ya Yanga. Kwenye timu zingine wakija wanajipasulia wanaondoka.
wanajisahau.
Mwisho wa siku hakuna pointi. Tena pale pale kwake.